Okay, mara nyingine tena tunakutana kwenye somo letu la 3B upande wa solo. Nashukuruni wanafunzi wangu mlioniwezesha, Alphonse, Eriki na Hakizimana wamewezesha tena somo hili kuruka kwa mara nyingine tena. Tuliishia pale ambapo tulikuwa tumeanza kufafanua kidogo, tulianza kufafanua zile rhythm kwa umbali sana, lakini nilitaka tu niwe na kuonyesha ni namna gani unaweza kuifafanua rhythm ikaja kuwa solo. Narudia kusisitiza, kama haujaanza masomo ya nyuma, anza masomo ya nyuma, lakini kama masomo ya nyuma unayaelewa, okay, unaweza kuanzia pale ambapo tunaendelea kwa huku mbele. Naendelea kusisitiza kwamba solo ni rhythm au mziki ni rhythm. Kadri unapokuwa na uwezo mzuri wa kupiga rhythm ndivyo unaweza kuwa na uwezo mzuri zaidi unavyolifafanua solo. Kwa hiyo usiwe na haraka sana. Wengi wametamani nianze kufafanua zile pentatonic scale. Tutafika na hapa sasa tumekaribia kufika, lakini niendelee kukusisitiza tuendelee kupitia hizi rhythm kadhaa na utaweza kujua namna ya kuzifafanua hizi rhythm, then itakuwa ni solo. Leo tutavuka kidogo grade. Tulikuwa tunashika nyuzi tatu. Leo tutashika nyuzi zote za gita, zote sita. Kwa hiyo tutaanza hapa juu, tutakuja hapa, alafu hiki tutalaza, hiki kidole kimoja tutalaza, tutashika zote, yani hakuna nyuzi ambayo inabaki, alafu tutazipiga zote kwa mara moja. Umeona hizo zinatakiwa zitoe sauti hivyo. Hapo nimeshika key C. Umeona? Hii kidole kinakuwa kimetachi hapa, hiki kinakuwa kimetachi hapa, hiki kinashika nyuzi ya hii ya nne na kinabana zote mpaka chini. Kwa hiyo inakuwa ni hii hapa. Sawa? Ukishika hivyo, ukipiga hivyo zote unakuwa umepiga key C. Lakini ukitaka kufungulia utafungulia hapa. Utashika nyuzi hii hapa ya tano, utashika hii hapa, utashika hii ya pili, hii nyingine utashika, utaibania hii hapa, hii ya pili utaibania na hii hapa. Hii ya mwisho iache free. Utashika nyuzi ya tano, utashika hii hapa ya nne, utashika nyuzi ya pili, hii nyingine utaacha free. Utashika hii. Na kupiga usianzie ya juu, hii ya juu unaiacha, utapiga kuanzia hii nyuzi ya tano. Si ndio? Sasa kuna mishiko tulikuwa tumejifunza. Sasa huku kwenye open nitakuja ngoja nikuelekeze uone kwenye open huku inakuwaje. Hii hapa tulioshika hii ni sawa mtu angekuwa ameshika V, angekuwa ameshika hivi. Kwa hiki hapa, hiki ndio hiki hapa. Umeona? Na hii hapa ndio hii hapa. Hii hapa tulioiacha ndio iko free huku, ndio maana hatujaishika, iko free huku. Haya, hii hapa, hii ya pili ndio hii hapa. Hii hapa ya hii ya chini, si umeona hatujaishika? Hatujaishika hii hapa. Ndio maana huku hatujaishika hivyo hivyo. Kwa hii hapa ndio hii hapa. Umeona? Kwa hii ndio hii hapa. Na hii ya pili hapa ndio hii hapa. Na hii hapa ya tatu kwenye kidole hiki, hii ya tatu ndio sana hii ya tatu hapa ambayo hatukuishika. Ina maana si tumeanzia hapa hapa. Kwa hiyo ya tatu itakuwa ni huku, ndio maana tumeiacha free, hatuigusi hiyo. Kwa hiyo hii ya pili ndio hii hapa. Kwa hiyo kwa sababu ya tatu inakuwa ni huku iko free, ya pili inakuwa ni hii hapa. Umeona? Kwa hiyo mtu aliyeshika hivi ni Sana aliyeshika. Sawa. Kwa huyu amekuwa ameshika V, huyu anakuwa ameshika ufunguo wa C wenyewe, lakini ni V vile vile. Kwa ni sawa na aliyeshika hapa, ni sawa na aliyeshika hapa. Sasa nataka tutembee sasa. Kwa kutumia hii hapa tutapiga umeona? Umeona? Napiga ya nne na ya pili, hizi zote naziachia free. Kwa hiyo napiga hapa, nakuwa nimeshika ile yote kamili, hapo nakuwa nimeachia. Hapo nakuja nashika ile C, naachia tena, nashika tena hapa, nashika V C ile tena, naachia tena, inarudi hapa. Umeona? Tundunde tunde, tundunde tunde. Saa nyingine jifunze hata kuipiga mdomoni ili kikilia kitu tofauti uwe unaelewa kwamba hapa kimelia tofauti. Sasa ukijua rhythm za hivi, siku moja unaweza ukawa hata kanisani na mpiga dramu au ukaweka tu ngoma pale likaanza kulia lingoma, ukapiga hiyo na mtu akaimba kabisa. Hata mtu ukimwita ukimwambia njoo nikupigie gita, ukampigia hiyo, anakuwa anakuelewa kwa level yetu sisi ya beginner tunaoanza. Sasa hiyo hiyo kuna wengine wanapendaga kupiga yale malizimu yale ya nayo unapiga tu kwa kutumia hiyo hiyo C. Umeona? Nimeachia free tu. Umeona tatu niko nimeanzia iko free hii namba 5. Nimeishika tena hii iko free, nimeibana sasa hii namba 5. Simuona? Hii hapa si tulikuwa tunaiacha free, kwa vile vile tunaiacha free. Umeona? Tuko hiyo namba ni namba 4. Namba 4 na namba 3. Tetule tetule na iachia free. Nazibana zote sasa. Umeona? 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 Yaani rahisi tu to naachia ile free le na bana ya 5. Kwa ni ya 4 free na ibana tena ya 4 hiyo hiyo. Napiga ya 3 free. Ya 3 hii hapa. Unaona hii? Ya 3 hii. Naanzia hii niko news ya 4 hii hapa. Napiga hii ya 3, umeona? Napiga ya 5. Wakati kila ninayepiga ina maana ndio nakuwa nimeitouch huko. Kwa hii ya 4. Umeona? Ukisha kaweza hapo, yani kwingine rahisi tu. Anzia zoezi hilo. Zoezi la kwanza anzia hiyo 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 hapo. Tatuleru, tatuleru, tatuleru. Kisha weza tu hiyo. Unaziachia sasa hizi, unapiga hii ya 4, hii ya 4. Umeona?
Hata ukizibaraza zile za chini zingine hazizuru sana. Sawa, hiyo tumemaliza upande wa hapo. Tunaingia upande wa hapa sasa. Kumbuka nilisema tunashika yote kama ilivyo. Umeona nimeshika zote. Sasa tunaanza kupiga rhythm kwa kutumia hii. Sasa nitakuelekeza namna ya kuipiga rhythm hii ili uone. Kwa kupitia hii unaweza ukatengeneza solo. Yaani kama mimi naweza nikaendelea kupiga hapa rhythm ikatokea solo hapa. Kwa hiyo sasa tujifunze hii. Umeona? Umeona? Kwa napiga zote kwanza. Hizi ziko zote nimeacha ya kwanza tu. Ni ya tatu hii. Kutoka hapa. Umeona? Unapanga ile V, nayo V tulikuwa tunaishia hapa. Sasa hizi tunaongezea nyuzi ya tano hii hapa. Na kuhamisha kutumia nyuzi zote kwa sababu kinachofuata hapa sasa ni msala. Tunatakiwa tujue kuzipiga rhythm za nyuzi zote kwa sababu tunapoanza kufafanua zile pentatonic scale nini haya mablue scale hatufafanuagi, tunaishia hapa. Unafafanua zote mpaka juu. Kwa hiyo lazima nikuzoeshe kupiga zote nyuzi zote sita. Kwa hiyo umeona? Umeona? Ni hii ya tatu tunacheza nayo hii. Kama kule tulikotoka kwenye somo la tatu A. Umeona? V hiyo. Tunapanga yote tena. Tunakuja V. Umeona? Jizoeshe yako ukashike. Ukitoka hapo ni hii hapa. Umeona? Ni C hiyo, si ndio? Tulikuwa tunashika tunaishia hapa. Kwa hiyo sasa tunaongeza na ya chini. Sawa? Kwa hiyo tunashika hivyo. Unakuja unapanga ile tulikuwa tunasema ni mbili. Kwa ni hapa, hiki kinakuwa hapa, hiki unalaza kama kawaida, unashika nyuzi tatu hizi za chini. Umeona? Unakiona hicho kitu tundulule, vizilie hiyo. Zilie. Umeona? Hakisha zilie hivyo. Kwa nini napiga moja moja? Ndio tunaanza kujizoesha kufafanua hivyo, tunaanza kujizoesha uweze kupiga moja moja.
Hapa nafikiri hiki ndio kitu hatujakipitia pitia mara nyingi, kwa hiyo ndio maana nakirudia rudia. Unakuwa umeshika nyuzi ya nne na hizi hapa ya tatu mpaka ya kwanza, unazibana zote kwa pamoja. Umeona? Hii ni C kama kawaida ile ile, tumeongezea tu nyuzi ya kwanza hivi, tumebana hapa tulivyokuwa tumebana sasa yote. Na hii hapa ni V ile kama tulivyojifunza. Tuishika V hivi, badala ya kushika hivi sasa unabana yote na ya kwanza. Na hapa hiki kidole unaweza kuongezea ukashika hii hapa ya tano kuonyesha umekomaa zaidi. Umeona? Zilie hivyo. Sasa jifunze kitu kingine. Sio zote unapiga unashusha chini hivi. Kuna zingine unapiga unapandisha juu. Kwa mfano unapiga tundulule, unaona ilikuwa inaenda chini, hii huku nimemalizia juu. Umeona? Na sio. Umeona kuna kitu hapo kinakuwa kina utofauti. Na kuna hii. Kuna utofauti. Umeona? Umeona? Umeona sio? Umeona? Na sio. Kwa ukijifunza kuchanganya kwenda juu na kwenda chini, unapata kitu kizuri kwenye utakapoanza kupiga solo. Jifunze hizi kama nilivyokuambia kwenye somo lililopita. Usipige tu nyuzi nzima hivi. Yaani lazima unavyotaka kutengeneza solo lazima ujifunze vidole viwe vinatembea. Umeona? Hiyo nilipiga imesikika hiyo. Umeona? Umeona? Unazishika hivyo unavuta. Huku unakuwa hata hujapiga. Umeona? Ukipiga nche unaiachia free. Che unafizia kale kamlio. Umeona? Umeona? Kwa ukishazijua hizo rhythm utaona venyewe solo inakuja kuwa rahisi. Tunahamia hapa sasa. Umeona? Unashika, tuko rhythm ile ile. Tuko tumeshika hii nyuzi ya tatu, nyuzi ya nne, ya tatu, ya pili V kama kawaida. Sasa tumebana na kale ka kwanza. Tunachokifanya, hatushiki nyuzi hii ya nne tunavyoanza. Kwa hiyo tunapiga tu. Umeona? Unaishika, kandamiza vizuri. Umeona? Kwa hiyo ukipiga ndio unakuja kushika. Sijaweka effect wala nini ili upate kitu kilicho na uhalisia kabisa. Sijataka kutumia effect wala nini. Kwa hapa gita liko kavu kama kavu. Kwa hiyo ukiona haija sound vizuri hivi, ujue kuna tatizo kwenye vidole vyako. Unatakiwa ushike vizuri nyuzi. Umeona? Hii ni C kama kawaida, unarudi hapa tena V, unakuja tena C hapa. V C V, unakuja hapa. Haya, jifunze hiyo kutoka hapa mpaka nilivyotoka hapa, jifunze hizo rhythm tofauti tofauti. Sasa siku ukikaa peke yako unaanza kuzipiga.
Unakuja hapa unapiga ile rhythm ya hapa, unakuja hapa unapiga ile rhythm ya hapa, unakuja hapa tuliomalizia hii unapiga. Tutakuja utazikuta huku zini. Sasa tukishaingia huku kwa vyovyote lazima sasa tutaanza kuchanganya. Tutajifunza huko. Nafikiri tumeanza kuelekea kutamu sasa, japo kuna vitu na viruka ili twende mbele zaidi, tufike haraka haraka kule tunakoenda. Kwa hiyo kuna vitu na virukaruka, jitahidini kuvipitia haraka. Siku ya leo tumeishia hapo. Subscribe kule kwenye channel ili tuweze kwenda sawia kwenye masomo yanayofuata. Mungu akubariki sana.